Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata Msamala manispaa ya Songea wameanza ujenzi wa ofisi ya kata ya chama hicho, ofisi ya kisasa na yenye kukidhi mahitaji ya wanachama wa kata hiyo. Akielezea ujenzi wa ofisi hiyo utakavyokuwa, John Nyoka ambaye ni mwenyekiti wa ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Msamala amesema ofisi itakuwa na kumbi mbili za mikutano, ofisi ya mwenyekiti wa kata, katibu wa kata na ofisi za jumuiya zote za chama.
Ofisi hii tunaijenga ya chama, lakini kwa upande wa huku nyuma itakuwa ni ofisi ya chama ambayo itakayoonyesha dira na mwelekeo kwamba mtu akishafika anajua ofisi ya chama ipo sehemu gani kwenye swala la tawi. Lakini humu ndani kutakuwa na chumba cha mwenyekiti wa kata, alafu kutakuwa na katibu wa kata naye atakuwa na ofisi yake, na wale wa jumuiya nao watakuwa na ofisi yao. Sehemu hii inaonekana hii ukumbi mdogo, kutakuwa na kumbi ndogo na kunakuwa na kumbi nyingine kubwa kama hivyo unavyoona.
Nao baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Msamala wamesema ni muda mrefu wamekuwa wakitumia ofisi ambayo haina ubora, hivyo wanaomba wanachama wengine kushiriki ujenzi wa ofisi hiyo.
Tunashukuru kwanza katibu wa wilaya pamoja na kamati ya siasa, nadhani kwa ujumla wamekuja kutusapoti tofali na sementi. Baada ya zoezi la jana tukutane kwa balozi, tumekutana kwa balozi Mheshimiwa Tembo, tukachangishana tukapata tofali 80, lakini katibu pale pale akatoa ahadi kwamba mkipata tofali mimi nitaleta sementi. Na leo kushinda kwa siku moja tu leo ametuletea sementi. Kiukweli tulikuwa tupo kwenye ofisi ambayo haikuwa na hadhi. Yaani unapozungumza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Msamala, wanachama wenyewe wana hadhi kubwa sana, lakini ofisi ambayo wanaitumia haina hadhi yao wanachama. Kwa sasa nafikiri tunakuja kwa nguvu mpya kujenga ofisi ambayo itakuwa ina hadhi na Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Msamala.
Uwepo wa ofisi mpya utakuwa una faida nyingi sana. Kwanza moja ni kuheshimisha chama tawala, kwa sababu chama tawala kina miaka ni miaka zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo leo tunapokuja kupata ofisi kwamba chama kikubwa kama hiki tunakwenda kukiheshimisha, kwamba hekima yake kwamba hata dokumenti za chama, lakini watendaji, viongozi wa chama wakuu, kwa maana mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi, watakuwa na sehemu ya kuweza kupanga na kuratibu mambo yanayohusu chama. Tofauti na hapo kwamba tulikuwa tunakutana kwenye miti, hali ambayo utulivu ulikuwa hamna. Inapofika mvua basi watu inabidi muahirishe kikao, mnaondoka. Lakini saizi muda wote, kwa maana muda wa mvua, muda ambapo hakuna mvua, mtaratibu wa mambo yenu kwa utulivu na umakini, na hatimaye mnafanya maamuzi mazuri na baadaye kuwatendea haki wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kata yetu hii ya Msamala.
Ofisi hii kwanza utaleta chachu ya watu kukipenda chama, lakini pili, vijana tutakuwa na muda wa kukutana. Unajua umeshakuwa na ofisi na ikisimama kunakuwa kuna hadhi, hata mtu unapomuita kwenye kikao anajua yes, naenda ofisini. Kwa hiyo itawafanya vijana wengi waamke na kuja kwenye ofisi yetu.
Mikakati ya Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea ni kuhakikisha kata na matawi yanakuwa na ofisi bora. Na hapa ni Comrade James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea, ameanzisha hamasa ya ujenzi wa ofisi hiyo kwa kuleta saruji, huku wanachama wengine wa kata Msamala wakileta tofali.
Moja ya mambo ambayo tumeyazungumzia pamoja na ujenzi wa chama ni pamoja na ujenzi wa hii ofisi ya CCM ya kata. Na niwapongeze ndugu zangu kina Chama jana wametupatia tofali 80, walitoa hela yao keshi na leo tumebeba tofali tumekuja nazo. Nimshukuru dada Lozi, aliahidi tofali 100, aliahidi tofali 100, ametuletea tofali 40. Hapa tuna tofali 120. Na niliahidi simenti na nimekuja nayo hii hapa. Nachokitaka kuanzia kesho shughuli ianze ya ujenzi wa ofisi ya kata ya Msamala. Msimamizi wa ujenzi niombe kazi ianze mara moja. Umoja wa vijana na jumuiya zote kesho mje mpige kifusi hapa. Tunataka ili kazi ziendelee. Huku ujenzi unaendelea, kifusi kinapanda. Kwa nina imani kabisa tukiungana kwa pamoja jengo hili tulimalize mwaka huu. Na niwaombe wadau wote, viongozi mbalimbali, wana CCM waone umuhimu wa kuja kujenga hii ofisi, wataka iende kwa haraka. Kata ya Msamala ni moja ya kata kubwa kwenye wilaya yetu ya Songea mjini. Kata yenye wakazi wengi, yenye wanachama wengi, lakini ni kata ambayo haina ofisi ya CCM ya kata. Sasa kupitia hamasa hii ya kupata tofali, ya kupata simenti na mchanga, tumshukuru Msigwa alituletea, mjumbe wa kamati ya siasa alituletea tip tatu, ziko hapo zimekaa tu, na leo tumeleta simenti. Leo hii tarehe 15 mwezi wa 6 tumeleta Tumeleta simenti, tumeleta tofali. Niombe kesho tarehe 16 mwezi wa 6 ujenzi uanze mara moja, ili hata wale wadau walioguswa kufanya waweze kufanya zaidi ya hapo. Lakini waombe wana CCM tuone umuhimu wa kuja kujenga ofisi yetu hii ya kata. Hii ni ofisi ya chama, sio ofisi ya mtu. Leo tupo sisi, lakini mbeleni watakuwa wana CCM wengine kuitumia hii ofisi. Kwa hiyo kila mwana CCM aguswe, hata kama una tofali moja tuletee hapa. Na ni washukuru wenye viti wa serikali za mtaa kata ya Msamala wote watano waliahidi kila mmoja ataleta tofali 20. Niziombe hizo tofali kabla ya tarehe 30 zije hapa, ujenzi uende kwa spidi. Na mimi nitakuwa nashinda hapa kuanzia kesho kuhakikisha jengo hili linasimama.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.